Chama cha ACT Wazalendo kimesisitiza kuwa hakiwezi kuungana na vyama vingine kwa vile havina miiko ya uongozi, silaha ambayo ni muhimu katika mapambano makali dhidi ya ufisadi. Chama hicho kimesema kina sharti gumu ambalo vyama vingine haviwezi kulitimiza na ndiyo maana kinaendelea kufanya siasa pasipo kushirikiana na vyama vingine. Mwandishi wetu Robert Kakwesi anayo taarifa zaidi.
Chama kipya cha ACT Wazalendo kinazidi kujitanua katika maeneo mbalimbali nchini kikiwa na lengo la kujipambanua na vyama vingine.
Sisi tumekataa kuungana na vyama vingine ni kwa sababu tuna sharti moja gumu sana la kikatiba la miiko ya uongozi. Mtu yoyote anayetaka kuwa na sisi na aongoze ofisi ya umma hana budi, sababu katiba yetu inasema, na hata wagombea ubunge wote hao akishajaza fomu za serikali, akishateuliwa anatakiwa aweke wazi, mimi bana nagombea ubunge ACT, wakati nagombea namiliki hiki, nadaiwa hiki, nina maslahi kwenye kampuni hizi.
Kikiwa na lengo la kujipatia majimbo mkoani Tabora, kinataka hata kuchukua jimbo jipya la Ulyankulu linalodaiwa kuwa na propaganda kuhusu waliopewa uraia hivi karibuni kuwa watanyang'anywa uraia wao kama hawatakipigia kura chama tawala.
Wananchi wa jimbo la Ulyankulu wametishiwa kwamba wakichagua upinzani watanyang'anywa uraia. Nataka kuwahakikishia kwamba kwa mujibu wa sheria zetu za uraia hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumnyang'anya uraia raia mara baada ya kuwa amepewa uraia.
Chama hicho kimejipanga kuifanya kanda ya magharibi yenye mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora kama ngome yake kuu, kikilenga kupata kura zaidi ya milioni 1 kutoka mikoa hiyo katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.